Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomwelezea akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ndugu zanguni, ama leo ni sehemu nyingine tunaenda kuangalia na ni maandalizi maalum ambayo tunatumia fursa hii kukuandaa wewe msikilizaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa kabisa kinachotoka ndani ya nyumba ya tiba na dua na kinachorindima ndani ya redio hii pendwa kabisa katika ukanda huu wa nyanda za juu, nyanda za kusini huku, HFM 94.9 ya Salam. Sasa biidhnillahi tunaelezea na anwani yetu ya kipindi chetu kinaitwa kaifa tualij nafsaka min alaini, asema namna gani utaweza kuiponya nafsi yako kutokana na hasadi, kutokana na kijicho. Anwani ya mada yetu na ndiyo anwani, ndio kauli mbiu ya wiki hii inasema kaifa tualij nafsak min alhasad walaini, namna gani utaweza kuiponya nafsi yako kutokana na hasadi na nini na kijicho. Utawezaje kuiponya kwa namna gani? Sasa ili uweze kujua hizo namna za kujiponyesha hasadi na kijicho, basi twende pamoja tuyaone matukufu yake Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani na kwa sunna yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana tuliishia tukasema ya kwamba yani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameelezea vitimbi ambavyo makafiri walikuwa wamemwandalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili waweze kumfanyia kijicho, na nikaishia kwenye nukta inayosema wakati ule palikuwepo bingwa mmoja ambaye yani anatambulika ni bingwa wa kijicho, yani akikufanyia kijicho tu tayari umeshakwisha athirika. Sasa wakamwahidi kumpa zawadi nono kama ataenda kumfanyia kijicho Mtume Muhammad bin Abdullah.
sallallahu alayhi wasallam,
Sasa kabla haijafika hiyo hali, kwanza Mwenyezi Mungu akamletea taarifa akasema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzilqunaka biabsarihim, katika hali za namna hiyo. Lakini pia baada ya kuwa imetokelezea jambo la namna hiyo, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakwisha kumwekea kinga maalum Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuto kuweza kudhurika na matatizo ya namna kama hiyo.
sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo sasa mimi na wewe ni watu ambao si mitume, si ambiyai wala sio rusul, wala si auliyai, yani tupo tu katika hali za namna hiyo. Kumbe utaona kwa namna gani kijicho kinaweza kutufika na kikatuathiri katika maisha yetu. Sasa basi tunasema kwamba siku ya Ijumaa mosi na siku ya Ijumaa pili ndiyo siku maalum kabisa ya kwenda kuomba dua kubwa kabisa kabisa ya kwenda kuteketeza hasadi tunazofanyiwa hasadi, vijicho tunavyofanyiwa vijicho kwa kuomba dua. Lakini pia tutatawadha, tutatawadha. Kila mmoja atakayefika siku hiyo atatawadha, na nitakufundisheni namna gani ya kutawadha kijicho. Subhanallah. Ikisha baada ya hapo tutaenda kukoga, kukoga tatizo la kijicho. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea kukoga huku akasema al-ainu haqq, Kijicho ni kweli kabisa kipo, hakina shaka.
sallallahu alayhi wasallam,
Walau kana shay'un sabiqul qadr, kama kungekuwa na kitu kinachoweza kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, sabaqati lain, basi kijicho kingeweza kushinda. Wa idha staghsaltum faghsilu, sasa mnapotaka kwenda kukoga basi kogeni kweli kweli, kogeni maji ili muweze kuondosha kijicho. Kumbe utakuta kwamba kijicho, ikhwani, ndugu zangu mnasikiliza kipindi changu hiki, utakuta kumbe kijicho ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukajikuta wewe una elimu, umesoma, una diploma, una masters, lakini hauna mafanikio yoyote yale katika maisha yako. Na hata yule ambaye ni wa chini yako kielimu anaenda kufanikiwa vyema kabisa, lakini wewe pamoja na degree zako na masters zako, diploma zako, bado unafeli katika maisha. Kumbe kwa sababu ya kijicho kinakusumbua katika maisha yako. Unaweza ukajikuta ni mwanachuoni mzuri, shekhe mkubwa kabisa kabisa, wallahi, yani una elimu nzuri kabisa kabisa ambayo ni mu'tamad katika hali ya namna hiyo, lakini kila baya utaambiwa ni wewe. Yani ongea utakayoongea, ni kipindi kile kile unachokiongea wewe ndio watu wanakusikiliza na wanapenda, lakini baada ya kutoka tu pale, yale mawaidha yako yote imekuwa si lolote si chochote. Lakini yupo ambaye ni wa chini yako, anaweza akafikisha jambo wakalielewa na bado watu wakalibeba likakaa vifuani mwao katika hali za namna hiyo. Kumbe utakuta kwamba kijicho bado ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Kijicho kinaumiza afya ya mwanadamu, hasadi inaumiza. Kijicho kinaweza kikaleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kijicho kinaweza kikaleta mtu akaharibikiwa ndoa yake, akaharibiwa wachumba wake, akaharibika yani kazi yake, ikaharibika biashara zake kwa sababu ya kijicho. Subhanallah. Ninavyoeleza hivi ndugu zanguni, zipo shahidi nyingi sana ambazo kabla sijaenda kabla ya kuanza kuelezea namna ya kumjua mtu ambaye aliyehusudika, namna ya kumjua mtu ambaye aliyepatwa na kijicho, kwanza tunaanza leo ni siku ya pili, tunaendelea kutoa shahidi ya hiki tunachokiongelea ili kiwakaeni vizuri akilini na kujua kwamba kumbe hiki kinachoongelewa ni kizito kwa namna yake. Sasa ndio maana tunasema tutakwenda kufanya dua kubwa, lakini pia tutaenda kutawadha kijicho, lakini pia tutakwenda kukoga kijicho, na pia tutaenda kupata dawa yetu bora kabisa kabisa kwenda kukata mzizi wa fitina kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa wale ambao hamtoweza kuhudhuria siku ya Ijumaa mosi na siku ya Ijumaa pili, basi yawafaa hata hii dawa yetu iweze kuwafikieni popote pale mlipo, muweze kuondokewa na tatizo, kwa sababu ndani ya dawa hii bado kutoka kumefanyiwa ruqya maalum kwa ajili ya kwenda kuondosha shida zinazowasumbua katika afya na miili yenu. Ikhwan, ndugu zangu, nyumba ya tiba na dua inaendelea kupatikana ndani ya Chuno, jirani na mnara wa simu. Waweza kututafuta kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la kijicho. Hebu nisikilize vizuri ndugu yangu unayesikiliza kipindi changu hiki kwa idhini yake tabaraka wa taala. Anasema hadithi imepokelewa na Nasai wa Ibn Majah, ana Amir ibn Rabia, kwamba huyu Amir mtoto wa Rabia asema marra bisahal bin Hanif, alipita kwa Sahal, alipita kwa Sahal. Amir alipita kwa bwana mmoja anaitwa Sahal. Wa huwa yaghtasil, huyu Sahal alikuwa akikoga. Hebu sikiliza hiki kisa kilichokwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu Sahal alikuwa akikoga. Wakati yupo anakoga, bwana mmoja anaitwa Amir akapita eneo lile.
Naam.
Alivyopita katika lile eneo, faqala, huyu mpitaji sasa ambaye ndio Amir Akasema kusemea kile alichokiona kwa nani? Kwa Sahal. Akasema hivi, lam ara kalyaum wala jildan lam ara kalyaum wala jildan mukhbatan fama labitha an lubita bihi. Anasema sijapata kuona kama leo nilivyoona.
Ndio.
Huyu Sahal anasema lam ara kalyaum wala jilda mukhba, anasema sijapata kuona kama nilivyoona leo.
Ndio.
Wala sijapata kuona ngozi nzuri kama ngozi ya huyu jamaa.
Ndio.
Usikia? Hebu sikiliza maneno.
Naam.
Fama labitha an lubita bihi, hajachukua muda mchache yule bwana anayekoga yule akaanza kubabuka, akaanza kuharibikia ngozi, akaanza kutoka mambaranga maranga, madotidoti, yani hivyo, yani maradhi yakamkuta pale pale yule bwana aliyeambiwa maneno yale.
Ndio. Husda hiyo.
Ndio tunakuja husda hiyo ambayo ndio kijicho hivyo, tunaenda kukitafuta hivyo. Anasema fautiya bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqila lahu, anasema ikaletwa taarifa ile, au akaletwa huyu Amir, huyu Sahal akaletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqila lahu, ikasemwa, anasema adriki sahlan saria, msaidieni haraka huyu
Ndio.
Sahal, msaidieni haraka huyu Sahal
Sahar.
apate msaada haraka mno.
Ndio.
Faqal, ikasema tena, man tathamuna, mnaye mtuhumu ni nani aliyefanya hivyo? Bwana Mtume akasema mnaye mtuhumu ni nani? Kwa maana aliyefanya hivyo kwa Bwana Sahal.
Ndio.
Sawa. Qalu, watu wakasema hivi, Amir ibn Rabia, tunamtuhumu bwana mmoja anaitwa Amir ibn Rabia.
Bin Rabia.
Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alamu yaktulu ahadakum akhahu idha raa ahadakum min akhihi ma yujibuhu falyad'u lahu bilbaraka. Anasema kijicho, husda, hasadi kinaweza kikamuua ndugu yenu. Huyu ni Mtume anaeleza hivyo.
Ndio.
Sasa anasema idha raa ahadukum min akhihi ma yujibu, atakapoona mmoja wenu kitu kwa nduguye kinachomstaajabisha. Yani mtu yoyote atakayeona kinachomstaajabisha kwa ndugu yake, kwa rafiki yake, kwa mzazi wake, kwa shoga yake na kuendelea katika hali ya namna hiyo, falyad'i lahu bilbaraka, amwombee dua, tena dua ya baraka, na wala asiseme maneno kama aliyasema Amir ya kushangaa.
Ndio.
Aseme jamani, sijapata kuona kama ninachokiona leo, ndio na ngozi nzuri namna hiyo. Yani kwa kusema tu vile tayari kijicho kikawa kimeshatupa sumu yake kwa yule bwana. Tayari hapo hapo yule bwana akaanza kuugua maradhi. Na leo hii yapo mambo ambayo yanafanyika katika hali ya namna hiyo. Utamsikia wanawake wanasikia, shoga umependeza, unywele umemwagika mpaka mgongoni. Sawa eh? Na akaishia hapo. Kama huyu anayesema maneno haya ana kijicho, kama anayesema maneno haya ana hasadi, wallahi zile nywele yule dada zitapukutika kama zitabakia upara,
Naam.
zitabakia upara. Na wengine wanasifiana labda, anasema shoga yangu una pesa yani hivi sasa kimekukubalia yani hivi sasa pesa zimenyoka, mambo mware mware.
Jambo limeitika.
Unaona? Sasa yale maneno yale kama yanatoka kwa mtu ambaye ana hasadi, yanatoka kwa maneno yale kwa mtu mwenye kijicho, lazima udhurike, lazima tuudhurike.
Ndio. Ndio.
Kama ulikuwa unaingiza kipato chako, kipato chako tena hakipo. Ulikuwa mambo yako ni mazuri, unafanya biashara zinakwenda, baada tu ya kuambiwa yale maneno, biashara imeharibika hapo hapo.
Ndio.
Mama Hadija nakuona kila siku yani wewe unauza matenga tu ya nyanya na katika tu hapo. Mwenyewe biashara imekukubali.
Akitoka hapo Mama Hadija chari.
Yani kinuksi kuanzia biashara mpaka yeye mwenyewe.
Vimeharibika hapo hapo.
Nuks kuanzia biashara mpaka yeye mwenyewe mambo yanaingia mtima nyongo. Ndugu yangu anakwambia unacho na unawagaia. Unacho na unakitumia. Kile kidogo unachokipata unawagaia.
Ya salam.
Lakini mtima nyongo anakuletea. Wewe kama vipi wewe komaa tu, lakini mbele tembea, achana nao, omba Mungu, mbele tembea. Yaani wewe unacho unakitumia kidogo kile kile unachokipata unawagaia, lakini bado mtima nyongo hao hao wanakuletea kwamba kwa nini anapata yeye?
Mambo ya husda hayo.
Kwa nini anapata yeye huyu? Sasa wewe omba Mungu, achana nao, mbele tembea, alafu acha waendelee kulialia. Lakini mwisho wa siku tunamuomba Mungu kijicho kituepuke, ili tusije tukaathirika nacho, kwa wale ambao wana roho zilizokunja. Huku Mtwara anakwambia roho ya korosho. Unajua umbo la korosho lilivyokaa? Sasa una roho ile ambayo imekunja kunja vile kama korosho. Sheisa, tunakwenda kukutana ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa ajili ya kuondoa kijicho.
Naam. Naam.
Naam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo ndio maana tunasema na kuitana kwamba tukutane ndani ya nyumba ya tiba na dua. Popote pale ulipo, huduma zetu zinaweza kukufikia popote pale ulipo. Uwe kijijini tutakufikishia, uwe wilayani tutakufikishia, uwe mkoani tutakufikishia, au hata kama upo nchi za nje tunaweza kukufikishia popote pale ulipo, ili kuweza kuondokana na tatizo la hasad na kijicho. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha raa ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bilbaraka. Anasema mmoja wenu atakapoona kwa ndugu yake kuna kitu kinachomstaajabisha au kimechompendezesha mpaka akashangaa, kinachomshangaza, basi usimwambie kwa maneno ya kimshangao, bali muombee dua ya baraka. Yani kile kitu kiendelee kuwa na baraka kwake, kile kitu kiendelee kuwa kizuri kwake. Yani kama ni biashara, basi mtu akusemee maneno mazuri ambayo yatakuwa ni dua ya kukupa, ya kukuongezea baraka katika biashara. Akupe maneno ambayo yatakuwa ni dua ambayo itakuwa ni baraka kwako katika mwili wako na urembo wako. Akupe maneno mazuri ambayo itakuwa ni baraka ya familia yako na mume wako, katika yote kwa yote, katika hali za namna hiyo. Lakini sasa ukimwambia mwenzako maneno kama ya kushangaa ule uzuri au kile kitu pasina kuwa na dua yoyote, maana yake kile kijicho kitaenda kumwathiri mwenzako na kwenda kumuumiza mwenzako. Sasa alikuwa anafanikiwa vizuri biashara zake, biashara hapo ndipo zinapokufa, na yule mtu anakuwa anahangaika tu maishani mwake kwa sababu tu ya maneno yako mabaya. Lakini pia vile vile kuharibu afya ya mtu inaweza ikaharibika, kama jinsi tulivyoona huyu Bwana Sahal alivyoweza kupata maradhi kwa sababu ya Amir. Huyu aliweza kumshangaa kumwona jamaa ni mzuri wa mwili, ameumbika, yani ni Kiswahili sasa tunasema ni handsome, handsome boy. Sasa yule bwana akashangaa ule mwili, jamaa ana body nzuri kweli kweli yani. Sasa yale maneno yakawa yamemtoka huyu bwana, tayari yeye ana kijicho na hasadi. Yule bwana akaanza kuugua maradhi. Sasa ilipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaleta maneno haya akasema kwamba mtu atakapoona kitu kinachomshangaza kwa mwenzake, basi na amuombee dua ya baraka. Baada ya Mtume kusema haya, anasema thumma daa bimaa, kisha Bwana Mtume akaamrisha kwamba leteni maji. Sikiliza hiyo, ndio maana nakwambia siku ya Jumamosi tunaenda kukoga. Anasema thumma daa bimai, kisha akamwambia leteni maji. Kisha yale maji yalipokuja, anasema fa umira amiran an yatawadda, akaamrishwa huyu Amir, sawa, an yatawadda, atawadhe, sawa. Akaamrishwa Amir atawadhe, fayaghsil wajha, akaambiwa atawadhe kwa kukosha, kwa kukosha yani uso wake au kuogesha uso wake, sawa. Wayadaihi, akaamrishwa akoshe mikono yake, ilal mirfaqaini, mpaka kwenye mirfaqi mbili hizi.
Sawa. Ikisha warukubataihi, akaamrishwa akoshe miguu yake mpaka kwenye magoti yake. Ikisha wadakhilat izari, na nguo yake ya ndani kama fulana hiyo wanaita nini, Lacoste, sio hii ya ndani inaitwa nini?
Singlet.
Singlet, sio? Na ile singlet yake ipate kunani. Kisha wa amarahu an yusiba alayhi, kisha huyu Amir akaamrishwa sasa, sawa, kwamba amwagie hayo maji. Nani amwagie? Sahal. Sikia, amwagie hayo maji Sahal. Na moja ya sharti ya kumwagiwa haya maji ni kwamba umwagie kwa kwenda nyuma.
Mm.
Yani kama huyu mwagiaji anemwagia mwenziwe amwage ile maji kama anamwagia kwa kupeleka nyuma.
Mm.
Au amwage labda huyu mwagia awe kwa nyuma, amwagie mwenzie kwa akiwa mbele yake, manake yale maji yatatokea kwa nyuma katika hali ya namna hiyo. Ikisha tena mwagilizo wenyewe uwe ni mwagilizo huo mmoja tu, kama jinsi ambavyo vijana wa sasa mtu akishafikisha miaka fulani siku ya birthday yake wanamwagia maji, sio?
Mmoja.
Mtu anakuja na jindoo la maji anamwagia. Sasa ule mwagio sasa isiwe kama amemwaga amebakisha kidogo alafu anamwagia tena mara ya pili. Yani amwage kwa ujumla wake moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Halafu huyu aliyemwagiwa maji ndio atumie sasa kama kujifutia futia nini mwilini mwake wote, alimadi yale maji yaweze kuenea mwilini. Ndio maana tunasema siku ya Ijumamosi tunaenda kukoga kijicho.
Khasad.
Subhanallah. Siku ya Jumamosi tunaenda kukoga kijicho. Siku ya Jumamosi tunaenda kutawadha kijicho, na siku ya Jumapili yake katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Yarhamukallah ya salam. Umeharibikiwa maisha yako, nuksi zimekuwa ni nuksi kwako, mipango imekuwa haiendi, biashara hazisimami. Ulichokuwa ukikifanya mwanzoni kilikuwa kinatoka vizuri, leo hii mambo yameharibika kabisa, ni ovyo. Ulikuwa umeajiriwa, leo hii umefukuzwa kazi, tena unaambiwa kwamba tutakupigia simu. Mambo yakikaa vizuri tutakupigia simu, lakini hatimaye hata hiyo simu yenyewe haipigwi.
Akufukuzaye akwambie toka.
Anasema akufukuzae akwambi toka.
Akwambie toka. Mm. Lazima akufukuze kistaarabu.
Mnaenda kuomba kazi, mpo watu 20, wenzio wote wanafanikisha, wewe hufanikishi. Subhanallah. Yani mtu mwenye nuksi, shekhe, mwenye nuksi hii ya hasadi au mwenye tatizo la hasadi la kijicho, she mpaka wanyama wanaweza kuwa kuchukia.
Mm. Naam. Naam.
Mpaka wanyama wanaweza kukuchukia. Yani mnaweza mkapita sehemu kuna mbuzi ambaye labda amefungwa pale anakula majani. Wa kwanza akapita, mwingine rafiki yako mwingine akapita, ukipita wewe anakupiga pembe.
Mm.
Nuksi hiyo. Unaweza ukapita barabarani ukamkuta kuku yuko na vifaranga vyake pale. Sawa?
Mm.
Akapita mtu wa kwanza, yule kuku akaendelea na vifaranga. Ukipita wewe tu tayari ashaona kwamba wewe ni adui yake, unakuja kukanyaga vifaranga wake, anaanza kupambana na wewe.
Ndio.
Mpaka unashangaa jamani, huyu kuku ana shida gani na mimi? Kumbe ni kile kijicho kinaendelea kukuathiri. Yaani unachukiwa na watu mpaka wanyama pia wanakuchukia katika hali za namna hiyo. Na leo hii wapo watu ambao imefikia pale kwa kile kijicho walichokisha kukipata, yani hata kwenye vikao vya familia pia haruhusiki.
Ni hatari. Eh.
Akiingia kwenye kikao cha familia, yani wakishamuona kaja huyo, hawezi tu kumfukuza.
Eh.
Lakini akisema sasa ngoja nichangie tu mada, tayari anashaanza kuvuruga kikao huyu. Sasa hivi kikao kinaharibika. Yani hata kama uwe na maneno yaliyokuwa ni mazuri namna gani yenye kuongoza, bali utaonekana wewe ni kivuruge tu.
Naam.
Hiyo ndiyo hali ya mtu ambaye anakuwa na kijicho katika hali ya namna hiyo. Lakini tuseme katika mazingira kama hayo, tukija upande wa maradhi, leo hii wapo watu wanaugua maradhi, aisha kula dawa, kula dawa na kula dawa, hapo ni maradhi yake.
Ndio.
Kumbe kwa sababu ya kijicho, kumbe kwa sababu ya hasadi katika hali za namna hiyo. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye jambo la hasadi, Mwenyezi Mungu akasema wa min sharri hasidin idha hasada.
Idha hasada.
Tena aya ya mwisho kabisa katika Suratul Falaq, wa min sharri hasidin idha hasad, sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za hasidi anapofanya uhasidi wake.
Idha hasada.
Ikiwa kama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameileta dua hii au maneno haya ya kimaombi ya kumwomba yeye subhana tujilinde kwa mahasidi. Sio jambo dogo hivyo
Kabisa.
Mbona hajasema wa min shari mandonga, wale wenye kupigana mangumi huko?
Ndio.
Bwana Kimata, mbona cheka? Ndio hivyo.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo ukiona Mwenyezi Mungu amekisemea, shekhe, kishike kwa mikono miwili, kina mambo mazito
Kabisa.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema ni siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe maalum ya kwenda kufanya dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee hasadi, kama jinsi Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe automatically amekwisha kutuanzishia dua hiyo kwa kusema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidi idha hasada.
Idha waqabada.
Tayari Mwenyezi Mungu ameshaturahisishia. Kwa hiyo mambo mengine si ni kutiririka tu mule mule ambapo yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaisha tuonyesha njia ya kumwomba dua Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za mahasidi, ya kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atuepushe na shari za wenye vijicho kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Tutafanya hiyo dua siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, lakini pia tutaweza kutawadha, tutatawadha, na mimi zoezi hili nitalisimamia mimi mwenyewe mtu mmoja mmoja katika hali ya kutawadha.
Ndio.
Tena katika sharti ya kutawadha, bwana Kimata, pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema leteni hayo maji, leteni maji, yakaletwa maji, kisha yule bwana akaanza kutawadha.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Sawa, kutawadha kwenyewe kwanza inatakiwa iwe kwenye chombo, kwa mfano beseni lile litiwe maji, si ndio?
Ndio.
Halafu na lile beseni ambalo kile chombo kilichobeba maji hakitakiwi kiwe ardhini, hakitakiwi kiwe ardhini, kinatakiwa kiwe juu, kama hapa kwenye meza, kwa mfano kama meza yetu tuliyopo hapa ya HFM, iwe juu yake.
Ndio. Ardhini. Ndio.
Ikisha huyu mwenye hasadi huyu, mwenye kijicho huyu, anatia mikono yake miwili kama hivi vitanga vyangu viwili, unadumbukiza vyote mle kwenye yale maji.
Ndio.
Yaani hapa naeleza tu, nadhani huko au msikilizaji wangu atakuwa anajenga picha kama inakuwaje kuwaje kutawadha kwenyewe. Na nitamtawadhisha mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Sasa hiyo sio ya kukosa ndugu zanguni. Wewe unahangaika na maradhi na matatizo ya aina mbalimbali, njoo utawadhe kuondosha hayo matatizo. Kama jinsi ukienda kusali unatia udhu kwa kusema nawaitu rafaa alhadath, sio? Kusema nanuia kuondosha uchafu, nawaitu rafa alhadath, nanuia kuondosha uchafu. Ndivyo ambavyo unaenda katika sala ukiwa huna uchafu. Na sasa tunaenda kutawadha kwa maana ya kwenda kuondosha kijicho na hasadi. Unatia mikono yako yote katika kile kinini kile kijaba, kama itakuwa ni kijaba au ni kibeseni, lakini hali ya kuwa kile kibeseni kipo juu ya kitu, kama ni kigoda, ni kiti au ni nini, ni meza, almuhimu kiwe juu, au labda ni mkeka kama hivi carpet hii hapa, almuhimu iwe juu ya kitu, isiwe kwenye ardhi katika hali ya namna hiyo. Halafu ni lazima huyu anayechukua ule udhu anaitawadha pale, kwa maana kwamba ajitahidi maji, yani lisitokee tone hata moja kudondoka katika ardhi. Unaona kazi hiyo?
Ndio.
Sio jambo dogo eti.
Sio jambo dogo.
Yaani wakati unachukua ile tawadha yako, hakikisha hatone hata moja lisidondoke chini. Na wakati wa kutawadha kwako, hakikisha kiungo kimojawapo kisitoke ndani ya maji. Yaani usije ukainua mikono yote kama hivi ukaitoa pale, maji yakabakia peke yake, yasiyo yameungamana na kiungo chako wewe. Tayari imeshabatilika. Ishakuwa batili. Anza na moja, repeat again inaitwa hiyo. Tutakuja kueleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Na naamini wallahi tallahi billahi, watu wengi tutaenda kufanikiwa kwa kutawadha hasadi na kijicho, kwa kukoga hasadi na kijicho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mambo mengi yaliyofungika kwako yataenda kufunguka, lakini pia nyumba ya tiba na dua itakupa dawa bora kabisa kabisa ambayo utaenda kuipata kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inaitwa Al-Hasadun. Inaitwa Au hasadi. Naomba dawa ya hasadi. Hata wewe ulioko kijijini huko unaweza kunipigia simu kaniambia, Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi niwekee oda yangu ya dawa ya hasadi. Hata wewe ulioko wilayani huko unaweza kuniambia, Sheikh Hamisi Suleiman, niwekee dawa ya hasadi, na mimi nitakuhifadhia na nitakufikishia huko ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa katika hali za namna hiyo, haya ndiyo mambo ambayo tunaenda kuyatolea ushahidi wa kile ambacho tunachoenda kukifanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kesho nayo ni siku tutaendelea kutiririka zaidi. Bado zipo shahidi nyingi sana, na sidhani kama ninaweza nikazimaliza ndani ya wiki hii, lakini almuhimu ni kwamba yamethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamethibiti katika maneno yake Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mojawapo ni ya ile Suratul Qalami aya ya 51, anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim. Ushahidi huo kwamba hiki tunachoenda kukifanya ni sahihi, na kwenda kuepukana na yale mambo ya kishirikina kwamba ukavalishwe ile inaitwa nini ile kaniki.
Kaniki.
Bwana Isa, kumbe ushashuhudia hayo mambo.
Wewe ulijuaje sasa?
Ya salam.
Sana.
Unaenda kuvalishwa kaniki moja nyeusi nyingine nyekundu, halafu kichwani umewekewa kuku.
Kaniki, kaniki. Ah. Wewe huyu?
Kichwani kawekewa kuku, sijui jogoo mwekundu sijui mweusi, halafu kumekorogwa ule uji kama wa muhogo wa nini wa unga wa muhogo, kisha unamwagiliziwa wewe na kuku wako.
Kuku. Ndio.
Na ulivyo na kipara yuko Sheikh Isa, manake kuku anadonoa kwenye kipara kwa sababu si umetia unga wa muhogo.
Kumbe ni kipara.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuliondosha hilo. Na mtu ambaye aliyepatwa na kijicho shekhe, hata yule malaika wake wa kheri yule anakaa pembeni, maana ule mziki ni hatari shehe, ule mziki wa kijicho mpaka yule malaika wako wa kheri anakaa pembeni.
Ndio. Sasa ngoja nikupishe muziki kwanza.
Shehe ni atomiki. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala nirudishe maiki hii kwa Bwana Rajabu mwana wa Mnakani.